Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na msimamo.
So you be determined.
Utakusudia neno na mwanga utaangaza njia zako.
You have a determination and light will shine upon your way.
Which is which?
So gani ni gani?
Mpaka uwe na msimamo.
You need to have a determination.
Sifikirie uko humu Yesu atakuponya, maana kuna Miracle Revival, kuna kupona.
So don't think that you're here that you'd get the healing while you're in miracle.
Which is which? Wewe wataka nini?
What do you want?
Hata waenda kwa mhubiri wataka nini?
So you're going to the pastor, what do you want?
Hata umepiga magoti nyumbani mwako wataka nini?
You've knelt at home, what do you want?
Yesu akuone wagonga mahali pamoja tu.
Let Jesus see you being aiming at something.
Waomba hilo moja.
You're praying for the same thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakupa.
He'll give you.
Atakupa.
He will give you.
Tusomee hiyo 48.
Read for us from verse.
Anza 48 hapo pote, anza 48 uteremke hapo chini.
Start from verse 48.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Basi.
And many charged him that he should hold his peace, but he cried the more a great deal, Thou son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What wilt thou that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith had made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way.
Maana katika kupaza kwake sauti, yeye alisema Yesu nirehemu mwana wa Daudi.
Because when he cried out, he just says, Son of David, heal me.
Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Son of David, have mercy on me.
Sasa nikurehemu kwa lipi?
Why should I have mercy?
Hata waomba, lakini waomba Yesu niokoe.
You're praying that God should save you.
Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Yesu niokoe.
Jesus, save me.
Mimi na tabu nyingi, Yesu niokoe.
I have so many problems, save me.
Anashangaa nikuokoe na nini?
So he's surprised. What should I save you with?
Mpaka uwe na msimamo.
You need to have a determination and be determined, and light will shine upon your way.
Utakusudia neno na mwanga utaangaza njia zako. Na akuone hata hujapata leo, kesho waomba hivyo hivyo.
Let him not see you that you've not got.
Akuone hajajibu leo, kesho unagonga hapo hapo.
You're still aiming for the same.
Akuone kesho hujapata, unalilia.
You've not seen, but you're still determined all the same.
Kesho atakupa.
And he'll give it to you.
Atakupa.
He'll give it to you.
Hii mara nyingine ushindwe hata kuombea wengine.
So sometimes I even don't know what to pray for people.
Bwana asifiwe, asifiwe.
Praise God.
Naomba uombe mjukuu wangu.
Pray for my grandson and even my father-in-law.
Oh, hata baba vya naye asikii vizuri. Yaani mji wote, hata na mwanangu naye hana kazi.
He's unwell. So the whole home, even my child is jobless.
Alisoma na degree hajapata kazi.
He has a degree, but he's jobless.
Na mume wangu nao simuache.
And my husband, don't leave him out.
Pia nayo muombe.
Pray for him.
Namsikiza mpaka amalize, namwambia haya nitaomba.
I listen until he finishes up.
Sasa unashindwa ndio which is which.
Now you don't know which one is which.
Mume, mjukulu, baba vya, hata mkazamwana naye tumbo yake haisikii vizuri.
The husband, the grandchild, the father-in-law, even the daughter-in-law having a stomach.
Yote mamoja hayo, mzigo wote ni
All the same, it's all a burden.
nashindwa mimi.
Now I'm even defeated.
Sema haya nimesikia.
Then I just say I've heard.
Alafu najiuliza which is which.
Then I ask myself, gani ni gani?
Mwingine anaandika message atakuombewa, anataja mbari yao yote.
So some will just mention the whole clan.
Huku ingo huku ndio ana message hizo hizo.
In upcountry, they have such messages.
Ukiingia nyumbani mpaka uombe kwanza. Niombe nini? Mimi mara nyingine siombi.
When you go home, you have to pray first.
Umenipa sima, nimesema asante, niombe na sisikii kuniombe nini?
You've given maize meal and I'm satisfied, I'm okay.
Maombi ya kawaida tu.
So just ordinary prayers.
Si ni chakula nimesema asante inatosha.
It's food and I've already said thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi hayo hayafanyi kazi.
Such prayers don't work.
Haleluya.
Hallelujah.